Dafisa, mimi huko mjini nilikotoka sio kwema. Dafisa, nahisi nimeua.
Chonka iwe mwana iwe bojo.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki.
Yaani unavyoniona sasa kufika hapa, nikumbuka mjini nimeacha kila kitu, kuna kimbizwa na maskari.
Pilipili nizoile naniwasha, kila siku gomvi melewa guna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo. Natamani, natamani hata niwaeleze historia yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urithi, wachawi na wa
Mtupa, nimefurahi sana na pia nimefurahia ukaribu wako wewe na Katamwa.
Ndio.
Nimefurahishwa sana na urafiki wenu. Yaani ulikuwa bega kwa bega na Katamwa toka alipopata matatizo mpaka sasa hivi. Nimefurahia sana. Lakini leo nilikuwa naomba nitoke na Katamwa.
Oh, kuna kurudi kweli leo?
Turudi, tusirudi, kuna tatizo hapo?
Hakuna tatizo.
Usijali, tutarudi.
Nakuamini sana.
Usijali.
Kwa hiyo bosi,
Ndio ndugu yangu.
mimi niwaache.
Sawa.
Niwatakie safari njema.
Haya, ubaki salama.
Ila.
Nitakucheki basi.
Umeona sasa? Sasa hivi unaitwa boss. Na sio bosi tu, utaitwa boss Katamwa. Nilikwambia mimi nikubalie mapema utaki. Umeona sasa? Sasa hivi unapendeza, unavaa suti nini? Eh? Hata hivyo ipo alikuwa anakufuja. Unajua ni handsome sana.
Nipe pendo lako nami nikupe moyo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe upendo wako nami nikupe.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. La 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 la. Isbuguza. Story yangu, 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 story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume mwenzenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutoa na rogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kucha.
Lako nami nikupe moyo wangu. Basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu. Basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu. Basi nipe upendo wako nikupe moyo wangu.
Vipi, mbona kama una mawazo sana?
Hapana, nipo sawa, lakini naogopa.
Unaogopa? Unaogopa nini sasa?
Yaani ni kama nimekosea hivi, na hofu, moyo wangu unaenda mbio. Yaani
Story yangu, story yangu, story yangu.
sijui niseme nini. Ni kama nimelala na mke wa mtu hivi.
Wewe mbona unakuwa mwoga hivyo? Kwa hiyo unataka kuniambia ulivyokuwa na Apple ulikuwa hujui hata kumchiti wewe? Sasa unachogopa ni nini? Alafu nilishakwambia kuwa na amani. Sisi kwetu hii ni mila. Sasa kinachokupa mawazo ni nini? Hivi unataka kuniambia kwamba wewe haukuwahi kumchiti Apple wewe? Eh? Unaogopa nini? Hapa kimetokea nini sasa? Kawaida tu. Unaogopa. Alafu nilishakwambia hii kwetu ni kama mila. Wala hujakosea, kuwa na amani.
Kwa hiyo unataka uniambie, yaani wewe upo sawa kabisa, hauna hata wasiwasi?
Mimi niko sawa. Niko sawa kabisa. Unajua kwa nini? Kwetu hii ni mila. Hata hivyo unajua kwa nini baba alisema vile itolewe mali sijui nini umuoe yule?
Kwa nini?
Kwa sababu baba alijua zile mali napaswa mimi kuzilinda, yaani wewe upo. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba kitakachotokea baada ya pale, baada ya mazishi, kinachoendelea ni hiki. Kwa hiyo baba anajua hichi kinachoendelea. Ukishangaa tu wewe unakuwa una hofu.
Kwa hiyo ina maana unataka uniambie baba yako alifanya vile kwa kujua kabisa atapatikana mtu wa kushika nafasi?
Ehe. Alijua. Na anajua kabisa mimi nipo na wewe, kama sio siku ile ile basi ni leo.
Likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kulogu uchawi maendeleo hakuna. Ajabu kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo. Natamani, natamani hata niwaeleze historia yangu. Story yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi.
Ndugu zangu wanongela ngoma gwe, nigale choni, nigale inda nikaje. Ndugu zangu wanongela ngoma mi, nigale choni, nigale inda nikaje uga.
Amina.
Be!
Ali uko wapi sasa nyemi na
Bisinta mimi niko huku kwenye mibazi baadhi, njoo.
nasikia tu yenye ngoma yenye salamu bwana. Ndio ibada yenyewe.
Mzalamu kwa ngoma utamwambia nini? Na ukisikia mwimbo huo basi kesho yake nochola ukae miangu. Karibu ndugu yangu, niko huku. Binti, unatoka wapi na mvua mvua hii ndugu yangu?
Yenyewe niko kukutafuta wewe. Na mimi nilijua yenyewe uko kwenye shamba la kule juu kule kule.
Niko la hapa leo bondeni, nimeona viwagawaga hivi nikaona bora nije hapa karibu. Haya, karibu ndugu yangu.
Afadhali yenyewe naweza hata kulima. Mimi sasa naweza kulima. Yenyewe vyuma vimekaza.
Bisinta.
Hapo ndo pazuri pa kuchukua jembe kufanya mazoezi kuliko ukikaa.
We. Yenye nishika jembe kiuno yenyewe imekisa.
Sasa angalia Bisinta, ukifanya hivi ndio nyonga zinanyoka.
Sababu siwezi.
Haya ndugu yangu, pole kwanza.
Asante.
Pole kwa yote Bisinta aliyokukuta.
Nashukuru.
Kwa sababu mimi mwenzio ndo kama unavyojua sikuwahi kutokea msibani, lakini habari zote nimezipata za kwako. Yaani Bisinta nilisikitika sana mimi kutokuja msibani.
Bibina, wewe yenyewe kusema usikitike. Usisikitike. Kwa sababu yenyewe nimekuta huko ni makubwa. Tena wewe ndio wakunisaidia sana kuliko hata huko kufika kwenye msiba. Niliyoyakuta huko makubwa.
Mama, mbona unanitisha Bisinta?
Unadhani tumesika mtu? Hakuna kusika mtu. Ni msiba basi, mausausa. Hey, wamesika mgomba.
Gomba gomba hili la mdizi.
Mgomba wenyewe ndo amesika. Hakuna kusema kusika mtu. Hamna kuona maiti. Alafu anasema msiba. Hey, watu wabaya, watu wabaya.
Kweli ndugu yangu.
Wananitesa mjukuu wangu bure. Sasa yenyewe nataka msaada kwako, naomba unisikilize.
Haya.
Mimi nataka unipeleke kwa mtaalamu.
Basi Bisinta, kwa hilo hamna matatizo. Limekwisha hilo ndugu yangu. Nitakuwepo mimi na wewe bega kwa bega, mguu kwa mguu.
Sawa.
Mpaka kwa huyo mganga nitakushindikiza.
Nashukuru yenyewe hiyo, nashukuru sana. Nakwambia watu wakaa bandu. Si kwetu tunasema wakaa bandu vinyamana. Yaani ni wanyama sio watu.
Wanyama kweli. Kama ni hivyo, wanyama.
Ukamsumbua mtoto wa mwenzio, unasika mgomba unasema amekufa.
Anazuka mapya stori ya maisha yangu na kabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi melewano guna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kulogu uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu ina mapito mengi na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi.
Sasa mjomba, naomba unifuate.
Unauona huu mlima? Lazima ukatumikie adhabu kwa makosa uliyoyafanya. Huu mlima ndo unatumika kuwapa adhabu wasiofuata mila na desturi zetu. Kwa nini umesahau mila za kwenu? Na ukishatoka huko utakuwa umejirekebisha.
Lakini mjomba,
Hakuna cha laki.
Wewe nini? Vipi?
ndoto. Nimeota vibaya sana.
Mtoto. Pole, kama ilikuwa ndoto mbaya sana, pole. Nikwambie kitu leo. Sio kila ndoto ambayo unaiota itakuwa. Ndoto zingine unaota tu. Usifuatilie sana ndoto bana.
Ni kweli, lakini hii ina maana. Nahisi kuna kitu nimekosea.
Nafikiri umekosea.
Siwezi kuipuuzia hii ndoto. Nitakwambia kesho asubuhi nilichokiota, lakini nimekosea tayari.
Hamna bana. Hebu usifikirie sana kuhusu ndoto. Alafu muda sasa hivi umeshaenda sana. Hebu tuachane na habari za ndoto. Bwana, hebu ondoa wasiwasi. Unakosea nini? Hebu niangalie. Mbona unahisi? Sawa, lakini ondoa hofu. Ni ndoto tu, sawa?
Sawa.
Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo, natamani
Karibuni sana kina mama.
Wakuu, sisi tumekuja. Kuja kwetu sisi tuna shida. Kuja kwangu nimemleta ndugu yangu. Ana matatizo yake. Amepotelewa na mjukuu wake. Kwa hiyo akaona hana budi anifuate mimi ndugu yake, mimi jirani yake, mpenzi wake, kunielezea shida yake. Akamwambia basi mimi nitakupeleka kwa wakuu. Kwa hiyo huyu ndio mwenye shida wakuu. Naomba mnisaidie au naomba mtusaidie au naomba mumsaidie.
Kweli yenyewe amesema. Kuna mjukuu wangu mwenyewe wamezika mgomba, naomba yenyewe mtoe. Wamemsingizia mzigo mkubwa Msuma.
Huu mlima ndo unatumika kuwapa adhabu wasiofuata mila na desturi zetu. Kwa nini umesahau mila za kwenu? Na ukishatoka huko utakuwa umejirekebisha.
Lakini mjomba,
Hakuna cha laki.
Hii kazi yenu inawezekana.
Lakini sasa nitamwandaa mtu, maana mimi bado sina nguvu za kushika majini wala kutoa misukule, maana mkoba nimekabidhiwa bado mdogo. Sasa basi, yupo mtu atafanya kazi yenu, lakini na mimi nitakuwepo. Naweza kuenda. Bayo,
Naam mkuu.
naomba waonyeshe njia.
Haya, hakuna shida mkuu, nitafanya hivyo. Haya, twendeni.
Habari za asubuhi.
Salama.
Umeamka salama?
Nimeamka salama. Na mbona umewahi kuamka? Umeniacha kitandani peke yangu na kuangalia bafuni haupo.
Ni kweli. Unajua mimi nimezoea kuamka asubuhi sana, alafu naondokaga kijiweni kwangu kufanya kazi. Kwa hiyo usingizi ulivyokata, kaona tu nije nipumzike hapa. Sasa nikaona nikikuamsha mapema ni kama nitakusumbua.
Unajua unanichanganya sana. Yaani nakuwa sikuelewi kabisa. Muda mwingi nakuona una mawazo au uko happy. Yaani shida ni nini? Mbona unanichanganya hivi? Au ndio bora unawaza hiyo ndoto yako ya jana?
Wala. Kwanza nataka nikwambie tu kwa siku ya leo nikupe ukweli. Pengine bila wewe labda sasa hivi ningekuwa sehemu ambayo sio, kwa sababu nilikuwa najiona kabisa napotea. Maana ilifikia wakati hata nilitamani kujiua. Lakini nikaja kufikiria kwamba wewe umetenda wema tu wa kunisaidia mimi mpaka sasa hivi nipo sawa, nalala naamka. Kwa hiyo unapokuwa unaniona nimekaa kimya, wewe usiwe na mashaka, ni kwamba nafikiria upendo wako siumalizi. Kiukweli ni mengi sana ambayo umenifanyia. Unajua nilikuwa nishapotea tayari. Nilikuwa nashinda makaburini. Nilitamani hata kujiua. Lakini wewe ndio umefanya hii kazi mpaka leo mimi niko hapa bado na survive. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa upendo wako. Ulishawahi kuona moyo umejaa upendo kiasi kwamba natamani kulia? Sio kwamba nalia nimepungukiwa kitu, ila ni chozi la upendo juu yako. Kwa hiyo usiwe na mashaka kuhusu hili. Nakushukuru. Ni hivyo tu mama.
Unajua nini? Yaani sometimes sikuelewi kabisa. Yaani kuna vitu vyako vinanichanganya sana. Kuna muda nakuona una furaha, kuna muda nakuona una furaha, una mawazo, stress, yaani hata sikuelewagi. Eh? Yaani mambo yako yanavyokuwa ni kama mtu mshamba fulani hivi. Mpaka wakati mwingine najiuliza mdogo wangu ulimpataje wewe? Hiyo unanichanganya. Kuna vitu ambavyo unashindwa tu kuvielewa kwamba hichi inabidi kiwe hivi.
Kweli upo sahihi, lakini unaponiona mimi nimepoa, kuna wakati mwingine lazima niwe na nidhamu, heshima kwako, kwa sababu we ni dada, mimi nilikuwa naishi na mdogo wako, kwa lazima nionyeshe heshima juu yako. Nitakapochangamka sana ni kama nakuvunjia heshima. Sijui umelisahau hilo. We ni mkubwa kwangu, kwa sababu nilikuwa naishi na mdogo wako.
Oh yeah. Oh, yeah. Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata, kulogwa uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani, historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu.
Story yangu,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi,
story yangu,
wanaokombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa.
story yangu, story yangu.
Natamani hata niwaeleze historia yangu.